Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Kilua, ni mkurugenzi wa Kiluwa Group pamoja na Kiluwa Processing Zone. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli, hii vision tunaizungumzia viwanda, yeye ndio kaileta ndani ya nchi kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo sisi tunafanya yale ambayo yeye ameyahitaji na ametupa mwelekeo vipi tuweze kuishi na nchi yetu, tunajileteaje ajira, tunaleteaje serikali iweze kusanya kodi, teknolojia ziingie. Hii ni vision ya rais. Sisi tunatekeleza yale rais ambayo aliyehitaji, ila nataka nitoe garantii ya hili tuliloliomba kwamba tunahitaji eneo tuwekeze. Tunao uwezo wa kuwekeza, tunao wenzetu wengi. Nafanya mikutano mingi nje, nchi tofauti tofauti, ambao wapo wengine sasa hivi wanakuja kuwekeza. Kuna kiwanda cha friji kinakuja, kuna kiwanda cha AC kinakuja, kuna kiwanda cha ngozi kinakuja, kuna viwanda vya korosho vinakuja ambavyo vitawekwa hapa na vingine vitapelekwa Mtwara. Unaona? Kuna uongezaji vile vile tena wa kuhusu masuala ya process hizo za chuma na vitu vingi kadhalika huku na huku. Viko vingi sana viwanda ambavyo vipo vinakuja, na kuna ugeni zaidi ya watu 16 wanakuja next week. Unaona, wanaingia hapa katika uwekezaji huu. Labda ninachoomba yani, katika kuwapokea wawekezaji tutengeneze vivutio. Unaona, kama kwa mfano nimeona Ethiopia jinsi wanavyofanya fanya, unaona, basi tukopi baadhi ya vitu fulani namna ya kuwapokea wawekezaji, kwa sababu yani tuwavute waweze kuja hapa, kwa sababu mimi nimejadiliana nao mpaka nimefika stage kwamba hii Kiluwa Processing Zone ikifika stage ikajengwa, tumeshajaza, tutaomba nafasi ya kujenga shule ya ufundi. Unaona, tunajenga shule ya ufundi ili vijana wasome hapo, waajiriwe hapa, teknolojia ziweze kuingia, zibaki nchini. Ndio utaratibu ambao tayari Kiluwa imeshajiwekea huu, Kiluwa Processing Zone. Tukijaza viwanda hapo, tunajenga shule ambayo ya sekondari ya ufundi. Unaona, hizi teknolojia zote vijana wajifunze hapo, waingie kufanya kazi katika uwekezaji huu ambao hii sehemu ambayo ipo hapo. Kiluwa Processing Zone kwanza pana hati 76. Hati 76 hizi tunahakikisha zote tunazijaza. Maana ni viwanda karibu 73. Unaona? Kwa hiyo viwanda hivyo manake vitatimia 73. Na ukubwa wa viwanda inategemea. Unaona? Kwa mfano unapozungumza hata hicho kiwanda cha friji au kiwanda cha AC, kuna phase 1, phase 2 na phase 3. Unaona? Haya, tunazungumzia kwa mfano kuna kampuni moja ambayo ni Kembo. Wao ni wanatengeneza magari, tumekubaliana nao kuja kusembo magari hapa. Unaona? Sasa je, kuna phase 1, phase 2, phase 3. Wanaweza ikawa katika kusembo, wakaanza kusembo kule hapa tukaja kumalizia. Au tunaweza tukaanza hapa tukamalizia hapa. Sasa thamani ya uwekezaji inategemeana na zile phase zinavyokwenda. Kwa hiyo siwezi kukujibu moja kwa moja kwamba thamani ya uwekezaji itakuwa kiasi fulani. Lakini uwekezaji tunayozungumzia ni mkubwa ambao unaingia kwenye uchumi wa kati. Hili eneo lina heka 1000, lakini katika heka 1000 mmeandaliwa vitu tofauti tofauti. Sehemu ya uwekezaji sio yote 1000. Kuna sehemu ya maofisi, kuna sehemu ya makazi, kuna viwanja vya mpira, kuna sehemu ya misikiti, kuna sehemu ya makanisa, kuna sehemu, yani kuna utofauti, kuna sehemu ambayo ya recycle. Kwa hiyo mmegawanyika, kuna barabara ndani, unaona. Kwa hiyo kuna vitu vingine tofauti tofauti. Na uwekezaji huu wote tunayozungumzia utapitia TIC. Ardhi.
Na sasa hivi kuna viwanda vingapi ambavyo tayari vimeshajengwa?
Sasa hivi hapa hapajajengwa kiwanda hata kimoja, lakini tuna mashine ambazo zimeshuka za viwanda zaidi ya 4. Viwanda vipo. Vingine ambavyo tulitaka kujenga huku, hapo pana viwanda viwili tayari tumeshazingushia. Vipo vile vile. Hivyo hapo, hicho na kile cha pili nyuma kuna viko viwili. Na alafu kuna kiwanda cha simenti kikubwa.
Na miradi ambayo inakuja sasa kuanza kuwekezwa hapa ni miradi ya viwanda. Hii miradi tayari imeshasajiliwa na kituo cha uwekezaji. Tuna mradi wa Akan Wood Company Limited ambao wao kimsingi ambao tutatoa fursa pia kwa wawekezaji husika kuweza kueleza kwa kifupi wanatarajia kuwekeza kitu gani na mambo ya namna hiyo, lakini kimsingi wao watazalisha MDF.
MDF, marine plywood.
Na unajua tunapokuwa tunafanya Uwekezaji wa namna hiyo una maana kubwa sana kwa sababu mazao mengi ambao yanapotea sana. Sasa tukiwa na viwanda vya namna hii, tunaamini kabisa kwamba zile rasilimali zinazopotea, kwa sababu nadhani wote wengi mnafahamu MDF. MDF yale mabaki mabaki yale ya uchafu ambao ule ambao kimsingi huwa tunautupa utatumika kuzalisha mbao ambazo tutatengeneza furniture hizi ambazo mara nyingi tunazinunua toka nje ya nchi.
Uchafu ya mbao hiyo.
Kwa maana tunataka zitengenezwe hapa hapa kwenye maeneo haya mapya ambayo kutoka hapa tutaenda kuwaonyesha wawekezaji na Watanzania wengi wajue kwamba kuna huduma hizo ambazo zinapatikana ndani ya nchi. Lakini pia kuna mradi mwingine wa Eco Plastics Limited ambao hawa wanatengeneza plastic materials mbalimbali, na pia kuna Pugu Nails Wire Limited, hii wanatengeneza misumari na material mbalimbali zinazoendana na wires, vitu vya namna hiyo. Kwa kimsingi tunachoangalia hapa, wako Watanzania wengi watapata ajira na ipo mitaji ambayo itawekezwa na mwisho wa siku kodi itakuja kukusanywa kwenye hivi viwanda, na serikali kupitia kodi hizo basi itaweza kuwekeza kwenye mambo mbalimbali kutokana na mipango yake iliyojiwekea. Tunaamini kabisa uwekezaji unaendana na upatikanaji wa ardhi. Sasa Bwana Kiluwa alikuwa ametenga maeneo, na tuwasihi wa Tanzania watenge maeneo mbalimbali wayalete TIC. Kuna mawili hapo, wanaweza wao wakatafuta wawekezaji wakaingia nao ubia, au wakaleta hayo maeneo TIC. TIC ikipata wawekezaji iwe na maeneo ya kusema mwekezaji unaweza ukapata eneo hili hapo ukafanya uwekezaji wako. Kwa hiyo ndio dhamira kubwa ambayo tunayo, na tunaomba sana ushirikiano. Tunaomba ushirikiano kutoka ndani ya serikali ili kufanikisha dhamira kubwa ya uwekezaji wa viwanda.
Sasa na sisi kwa sababu unayo rail kwa wawekezaji hiyo mzuri, kwa sababu sasa inayo kubwa kilomita 4 kwa kilomita 1, hiyo square mita kama milioni 4. Sasa kwa hapa development kubwa. Kwa mfano wewe unaona hiyo makiwanda ya chuma, hiyo gharama kwa naleta umeme hapa peke yake ina cost dola milioni 2. Sasa sisi hapa tunazungumza hiyo kiwanda 77 ambao washapima ashasendra na anapitisha na Wizara ya Arts. Sasa kama unataka naleta umeme natosha kwa ajili kiwanda 77, natakiwa naleta 100 megawatt minimum umeme. Sasa na maana wewe pale substation iko Mlandizi, natakiwa nafunga ma transformer kubwa na hiyo vifaa zote ya umeme, naleta line mpya kwa ajili ya 100 megawatt, nafanya substation hapa ambao gharama hiyo peke yake kama dola milioni 3.5 umeme tu, ambao cost hiyo zaidi mara 7 ya kiwanja hiyo umeme mimi ninazungumza. Sasa hiyo kwa mfano mimi unayo hiyo quotation ya Kiluwa Industrial Park kutoka hiyo kampuni Sinoma East Africa, ambao hiyo kampuni inajenga nini? Anajenga hiyo kiwanda ya cement ya Dangote. Sasa hiyo nazunguka ukuta peke yake kuna cost kama dola milioni 2 na kitu. Sasa bado sisi nazungumza, nataka nachonga barabara, nafanya drainage system, tunafanya naleta maji hapa kwa sasa, alafu sisi pia ndani kwa quotation to administrative block tunatengeneza kwa ajili labda watu ya TSC napata ofisi zake, watu ya TRA napata ofisi zake hapa kwa administrative block kama square meter 1500. Kwa sasa hiyo project sisi tunahangaika sasa hivi kama mamlaka moja kwa ajili tunaleta wawekezaji, na kama mimi namwambia kwa mkononi na kampuni nne ambao asharejista chini ya TIC. Kuna kampuni Eco Plastic ambao unatengeneza hiyo vifaa ya plastic na hiyo anatengeneza hiyo zamani wa Tanzania naleta raw material profile. Sasa kutoka Ulaya, Turki, China, sisi naleta machine kwa ajili nafunga hiyo machine hapa na watu wahangaiki, naleta hiyo profile kutoka Ulaya. We want to people use your Tanzanian made products. Na sasa kiwanda nyingine ambao naita Kanhu pia Ashasaindra chini ya TIC. Pia ashaleta mashine zote hapa na magodown kama square mita 6,000.